Hi guys, leo nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukatuma I mean, unaweza ukasave document zako kwenye email. Nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukasave document zako kwenye email. Mfano labda ni vyeti au kuna document yote ya muhimu unataka uisave kwenye email ili hata ukiwa sehemu nyingine yote unaweza ukaitumia hiyo document yako. Sasa leo kuna watu wengi waliniuliza maswali kwamba ni namna gani anaweza akasave document yake kwenye email. Kitu ambacho natakiwa kukifanya ili kuweza kusave document zako kwenye email au kutunza vyeti vyako kwenye email, cha kwanza, baada ya kuwa umescan hivyo vyeti vyako, njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia, unamwambia labda mtu, labda ulienda kuscan sehemu, unaambia akutumie kwenye email yako, au unampa mtu yeyote, unaambia nitumie hizi document zangu kwenye email yangu. Akisha kutumia utaziona hizo document zako kama hivi. Mfano mimi nataka hii document ndo nitunze kwenye email. Baada ya kuifungua hivi, kuna kialama unakiona hapa cha jumlisha kinakwambia add all to drive. Sasa naweza nataka ni hivi vyeti vyangu hivi viko vyote hapa, nataka ni viadi kwenye drive, au nikipeleka point hapa utaiona hii alama ya add to drive. Kama vyeti vingekuwa vingi hapa, labda nitumia document nyingi, nitaenda hapa add all, manake zote zitaenda kwenye drive. Lakini kama ni moja nitaenda hapa nita add to drive, utaklik hapo. Attachment has been added to Google Drive. Kwa tayari hiki cheti chako unakuwa umekitunza kwenye Drive. Drive sasa ni nini? Google Drive tunasema ni sehemu ambayo unaweza wanakupa free space, free size space ambayo unaweza ukatunza vitu vyako vingi tu, na muda wote ukiingia kwenye email yako unaweza uka access hizo document zako. Kwa mfano ukiwa unatumia kompyuta utasearch tu hapo Google Drive. Na itafunguka Google Drive hapa, naifungua, nitasema go to drive. Yeah. Tunaona document ya kwanza kabisa ndio hii nimeiweka hapo. Kwa hii document yangu tayari nimeitunza kwenye drive. Kwa manake hapa hata siku nyingine nikiwa nahitaji kupata hivi vyeti vyangu, nikiingia tu kwenye drive hapo, umeniona nimeandika drive, unakuta unavikuta vyeti vyako. Kisha ingia tu ukalogin kwenye email yako, unaandika pale drive, una go to drive, inakupeleka moja kwa moja na utakuta hizo document zako. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukaweka vyeti vyako au document zako kwenye drive, unakuja ukifungua hii drive yenyewe, unakuja hapa kwenye jumlisha, utakliki hapo. Baada ya kukliki hapo, utakuja sehemu ambapo panakuambia upload. Naweza nika upload file au nika upload folder. Maybe nataka ku upload folder, nita click hapo. Then nakuja folder langu liko, natafuta sehemu ambapo nimeweka hizo dokumenti zangu. Na click ili folder ndo nataka niliweka kwenye drive. Nikiliklik hapo nakuja hapa upload, nakuja upload. Kama tunavyoona hapa inasoma, bado dakika ngapi hapo? Inaendelea kuupload hizo document zako mpaka saizi faili zangu zilikuwa 38, mpaka saizi zimeupload faili 12.
Kisha maliza hapo kwa upload, ikiandika upload complete. Ukienda kwenye hapa juu kuna sehemu pameandikwa folder na file. Nikiklik kwenye folder utaona hii document yangu iliandikwa document Sanga, ndio hiyo ambayo nilikuwa na upload na tayari ishafika huku. Kwa hata ukiingia kwenye simu yako, mfano naingia hapa kwenye simu yangu mimi, nikiingia hapa kwenye simu yangu, ngoja tuangalie hapa the way ambavyo folder langu linaonekana. Yeah. Nafungua kama hivi, nikishafungua simu yangu utaona hapa kwenye drive, unaingia hapa kwenye drive, kuna app iko hapo kwenye simu yako. Kwa wale wanaotumia Android, tunazungumzia wanaotumia Android. Utaona hapa pameandikwa drive. Ukifungua hapo utaona kama hivi, unaona ili folder ndo ili faili tulikuwa tumeliingiza kupitia email, lakini kija hapa kwenye folder na folder langu hilo hapo. Lakini pia unaweza ukatumia simu yako kwa upload. Unaingia kwenye nani hiyo icon ya email, unaikuta hiyo email kama hivi. Email yangu ambayo nilitumiwa ni hii hapa, then na yenyewe naweza nikaenda hapo add to drive. Ukiklik add to drive faili lako linakuwa limeenda. Lakini pia unaweza ukaenda kwa upload moja kwa moja kwenye drive. Ukifungua pale kwenye drive utaenda hapo kwenye new kama tulivyofanya kwenye computer. Procedure ni hizo hizo utazitumia hata kwenye simu yako. Asante sana kwa kuendelea kunisikiliza. Usisahau kusubscribe. Unavyo subscribe channel hii unakuwa unani support ili niendelee kutoa mafundisho zaidi, ili niendelee kutoa video zaidi. Kwa subscribe, comment kitu chochote ambacho nahitaji, kitu chochote ambacho nahitaji nikufundishe wewe, comment hapo, mimi nitatoa video inahusiana na hicho kitu. Lakini usisahau ku like ili uendelee kunitia moyo niendelee kufundisha zaidi na zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante kwa kuendelea kuchagua channel yetu.